Mwinyi akizungumza katika shamra shamra za kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar katika mazoezi yaliyoanza mnara wa Mwembe Kisonge hadi uwanja wa Amaan, amesema serikali imeamua kuimarisha viwanja vya michezo ili kufanyika michezo mbalimbali, huku akisisitiza jamii kushiriki katika vikundi vya mazoezi ili kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza.
Katika awamu zote za utawala, kuanzia awamu ya kwanza, viongozi wetu wamekuwa na dhamira njema ya kuwapatia wananchi maendeleo endelevu yatakayo nyanyua hali za uchumi pamoja na kuimarisha huduma za jamii. Ndugu wananchi, serikali itaendelea kuleta maendeleo kwa kuimarisha miundombinu ya viwanja vya michezo mbalimbali kwa lengo la kuinua vipaji vya michezo, kuimarisha afya ya mwili na akili, kujikinga na maradhi mbalimbali, kuleta umoja na mshikamano, kukuza sekta ya utalii na kukuza uchumi na ajira. Nimesikia risala ambayo imetolewa hapa na ZABESA kuhusu swala zima la usafi wa mji yetu. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana ZABESA kwa mwamko wenu wa kufanya usafi na kutimiza azma yenu ya kuadhimisha siku ya usafi duniani ambayo ilifanyika Septemba 16 mwaka huu au mwaka jana wa 2023. Hakika hili ni jambo la kuigwa kwetu sote. Serikali yetu itakuwa bega kwa bega kushirikiana katika swala la usafi. Kama tunavyojua, usafi ni afya.
Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulidi Mwita amesema serikali itaendelea kuimarisha sekta ya michezo hatua kwa hatua.
Mheshimiwa, mambo yote yamezungumzwa na kamishna. Nini umefanya katika sekta ya michezo imezungumzwa. Mimi ombi langu tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais kwa makubwa aliyoyafanya katika sekta ya michezo, ambapo juzi alipofungua uwanja alisema kwamba hajaishia hapo kwenye michezo, mheshimiwa ndo ameanza.
Akisoma risala ya wana mazoezi ZABESA, Aviwa Juma amesema lengo ni kuhamasisha wananchi kuepukana na maradhi.
ZABESA inatoa pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi kwa uhamasishaji wake kwa wananchi kufanya mazoezi kupitia ratiba aliyojipangia ya mazoezi ya kila mwezi kwenye wilaya zote za Unguja na Pemba. Hakika Mama Mariam ni balozi wetu mzuri wa uhamasishaji wa kufanya mazoezi hususan kwa wanawake walio wengi Tanzania na jamii kwa ujumla.
Kamishna wa michezo Zanzibar Ameri Mohamed Ameri ameahidi kuendeleza chama cha mazoezi ili kuhamasisha wananchi kupenda kufanya mazoezi.
Tunaendelea kutekeleza sera ya michezo ya mwaka 2018, ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025, dira ya maendeleo ya Zanzibar 2050 kwa vitendo. Kama miongozo yetu na hii inavyotuongoza, tunakuahidi tutaliendeleza na kulienzi tamasha la mazoezi kitaifa linalofanyika kila mwaka pamoja na kusaidia chama kinachoongoza matembezi hayo ZABESA kufikia malengo yake, kwani chama hiki ni cha kupigwa mfano hapa Zanzibar, Tanzania na Afrika Mashariki.
Vikundi 150 vimeshiriki katika mazoezi hayo na kudhaminiwa na benki ya NMB. Khamis Wali, ZBC.